Hello guys, niko hapa na Alisha na tunamngoja Mike. Mike akuje. Juu tulikuwa tumempigia simu akasema atakuja, so tuko hapa kumngoja akuje. Na amesema ako karibu Alisha. Na I hope uko prepared. Amesema that's why tuko hapa juu. Nikasema acha tukuje tukimngoja.
Mi hata sina say Mejja. Yaani niko na stress hizo bag za wenyewe.
Hauna say aje? Wewe huwezi weka vitu za wenyewe vizuri, na mbona ulichukua kama ulijua huwezi weka vizuri?
Niliziweka vizuri. Sasa kama Edi amechukua ameenda nazo.
Mbona unasema uko sure Eddie amechukua?
Ni Edi juu hizo bag zimekuanga, nimekuwa nikikana.
Ama ulichukua ukasafirisha ukaweka mahali, maybe uliweka mahali, ulipea sister yako, ama uliamua kupeleka, maybe wazazi wako walikwambia leta home ndo Mike ahangaike.
Hizo bag
Unajua inaweza kuwa hivyo, mambo ni mingi.
mi ndo najua.
Kuja mkave, mkuje mfanye script na huyo Eddie mdanganye. Haya, ushafika.
Yes, I'm here.
Kwaje?
I'm fine as you can see. I'm fine as always. So what were you trying to say? You know, I didn't get you well because I don't like to listen to phone for so long. So can you tell me what you're trying to tell me?
Maybe Alisha akwambie. Juu mimi nikisema mtasema hata niko na uongo.
Mi aki
What talk man?
hizo bag aki zimepotea. Na ni kama Edi ndo amepotea nazo.
No, just wait. Which bag are you talking about? I hope it's not what I'm thinking, because if it is that, then I don't know.
Bag zako. Bag zako.
Bag zangu, my bags are nowhere to be seen or found.
Hizo bag ni kama Edi ametoka nazo juu zimekwanga kwa nyumba.
Ni kama uko sure.
Ni yeye juu sasa tuko wawili kwa hiyo nyumba. Nani mwingine amechukua hizo bag?
So you are trying to tell me,
Na utifu mnakuja kukava kama ni Eddie na mnakuja kutukava.
Hakuna kitu ya
Juu hii bag wameongelea juzi. Hadi mke wa Mike alisema anataka bag zake arudi Austria.
mimi nimeona. Unaona kama mniamini, daktari akuje, maybe atasema juu ni kama mniamini mimi.
Alisha, are you trying to tell me that that he demon of yours took off with my bags? Is that what you are trying to tell me? So if my bags are nowhere to be found and I need the document that are inside those bags, how am I going to find my things?
Mike, nilikuwa willing kukurudishia hizo bag.
No, whether you are willing or not willing, what I need is my bag. I've been asking for those things for the last 2 weeks, but you've been taking me around the circle, and now today you are here flapping your mouth, claiming that the bags cannot be found. How can I be sure whether you and he have made a plan to hide my things?
Nimesema kama mniamini, daktari akuje aseme. Sawa.
You know, there's something I'm not getting here. I may be calm, but don't force me to create a havoc in your life that you will never fathom. You get it? Na kuongelesha mwanamke,
Sasa nimesema uache tutafute bag. Kama mi sina.
niache mtafute bag.
Edi amechukua hizo bag ameenda, hata sijui ameenda kwa nyumba ama ameenda wapi.
Sasa mtafute bag. Me, listen, listen, listen. I did not tell you to hook up with the thief, the common thief. Unanilia mdomo. And I am asking you for my bags. I'm trying to calm myself because I feel like I'm boiling. And you think maybe you think I'm joking, eh? Unaona nikaa nacheza? Unaona ni utani? Let me tell you something. Nisipopata hizo bag within 2 days, then I will become a catastrophe into your life. Be warned. And where is that Eddie of yours?
Sijui.
Haujui. So your man has suddenly disappeared. He has suddenly turned into thin air and disappeared. He can't be found. Eh? Your so-called lover. So mwezi muona hapatikani tena. Eh? I thought you said he is better or he was better than me. Now see what he has created in your life. Hmm? So bag yangu napata leo. Juu nazitaka within 2 days.
Nazitafuta.
Wait, Mejja. Mejja, if I deal with this woman in a way that I myself understand, will you blame me? Hmm? No, I'm just asking you because you've been here and there.
Siwezi kublame kwa juu.
Me. If I deal with her in a way that pleases the devil, will you?
Lakini pia I hope vitu zake ziko kwa hiyo bag ndani. I think so.
Let me, you know, what she doesn't understand is this. If I don't find those bags, even her own things cannot be.
Yeah. Umesikia hiyo?
Because in the same bag is where my checkbooks are. So I don't know how she is going to reclaim whatever she claimed that belongs to her, or whatever the cash she claimed she spent on me when I was flying to Australia. So finding that bag or those bags is good for both of us.
Si upige Edi akuje.
Mimi sina simu hapa.
Ona simu.
Yani,
Utaweka namba?
Namba yake mimi sijui, sijaijua.
Hebu tuweke namba unajua.
haujui namba ya mpenzi wako?
We? Uko sure atakuja?
Hebu call that idiot haraka haraka. Juu niko na muda mdogo sana. Sina muda mchache wa kusimama hapa hivi.
Umesikia vitu zako pia usipofanya zikuje, vitu zako pia utapata. Hello?
Inakuwaje mwanangu?
Ni aje?
Inakuwa fresh sana vipi?
Uko ni Mejja, nimekupigia na nimepewa namba na Alisha mke wako.
Aha. Oh, yosemaje? Kuna shida?
Kuna shida kwa sababu Mike amekuja.
Oh, Mike yule msenge yule ex wake yule.
I lay my hands on that stupid man.
Hatu yule msenge.
If I lay my hand on that stupid man, I will crush him like a hell.
Yule msenge unataka nini kwangu?
Wewe mwanaume, I'm sure unanisikiza.
We Mike wewe.
Wewe nitakufinya hadi utakosa kende wewe.
Naongea we msenge unatafuta nini kwangu?
Unanisikiza? Unanisikiza wewe senge wewe, senge mzee, unanisikiza? Nisipopata begi zangu wewe na mke wako nitawafanya kitu kibaya.
Unatafuta nini kwangu? Unanisikiza?
Sikusikizi, nikusikize kama nani wewe punda wewe nini?
Mwanangu, sina muda wako, unanielewa?
Nani ana muda wako wewe mtu msoto wewe maskini nini wewe? Unaniambia nini?
Unataka nini kwangu kama sio njaa imekuleta?
Wewe mwizi kwanza wewe nakutafuta wewe mwizi, nikikupata nitakufinya finya hadi utokwe makamasi kwenye mkundu.
Nakujua wewe ni shoga mkubwa sana, nakujua
Shoga ni mamako wewe punda nini? Lione kenge mzee wewe.
unaweza wewe unalawiti wenzako wa kiume, nakujua.
Wewe mwenyewe njoni kulawiti matako flat kaa kuma ya kuku. Wewe mende nini?
Ai we, cheki iko hivi, cheki iko
Pele
Hebu funga
hivi.
msenge wewe.
domo bana.
Ona iko hivi, iko hivi.
Nakusugua. Nakusugua kundo wewe ng'ombe.
Meja,
Hebu iko hivi, Edi iko hivi.
Meja. Eh, vipi?
Mike wa claim anataka vitu zake, anataka hiyo begi liweze kurudi na Alisha anasema ni wewe umechukua, that's why ati amesema mnaishi pamoja.
Ehe.
Wewe ndio umechukua, wewe ndio mtu pekee unaweza kuwa umechukua hilo begi.
Sasa wanataka niwape begi?
Wewe hebu kata hiyo simu bana. Nini ni story gani napiga na wewe mni? Kata hiyo simu. Wewe pia ni msenge tu.
Sawa.
Kata hiyo simu.
Mi nina begi mimi kweli?
What are you? Kata hiyo simu bana.
Unaweza kuja?
Kata hiyo simu.
Mike.
Wewe listen to me. Mimi sijakuja kusikiza stories za mtu hapa hivi. Kwanza huyu daktari wenyewe anajidai ako na nguvu. Ako wapi kwanza? I want to see his strength, his power. But I don't know whether he's a she or a he. That Nyashi doctor. Yes, that Dr. Ring Ding. I want to see her.
Ring ding, unataka kusaidie?
No, si mna claim ako na nguvu, sijui she can solve anything. So call her.
Daktari hata tulikuwa tumpigie. Ilikuwa tumpigie after kama tumekupigia.
Mpigie, mpigie, mpigie. Mpigie before mimi mwenyewe nichukue njia mwafaka ya kudeal na huyo msenge. Hebu mpigie, pigie huyo daktari.
Hata alikuwa around, hebu tutangoja tuone.
Mpigie, mpigie. Mnajidai hapo wewe sijui daktari mnoma mnoma, nataka kuona nguvu zake.
Tutaangalia kama ako around.
Ah, pigia yeye.
Ako tu around.
Na wewe acha kuniangalia kama unaniangalia jina nyinyi ndio wewe na huyu mtu wako ndio mmepoteza bag zangu.
We Mike.
Weka macho huko. Uniangalie na macho zimeomoka utadhani ni bulb. Senge wewe. Wewe hebu ita huyo daktari.
Daktari tutampigia, usijali.
Wacha nikose kupata vitu zangu.
Tutampigia Mike.
Wewe nita make sure hizi matako zako zimedisappear.
You just cool. Nipigie Edi nione kama atakuja.
Na usiniangalie hivyo, usiniangalie hivyo.
Asipokuja ndo tupigie daktari. Hebu acha, hebu usifanye hivyo Mike.
Naweza kulima.
Mike usifanye hivyo. Mike usifanye hivyo.
Kwanza siku hizi umemea manyashi. I think I need to take my share.
Mike. Last uliambia bibi yako ukasema huko kwa hizo mambo tena.
Unaniangalia nini?
Wewe uliachana na Alisha.
Mambo gani? Hiyo nilishagonga hadi imechoka, hata nikigonga mara moja kuna shida gani? Sasa siku hizi umenini bana, hebu pinduka bana, pindua niangalie nyuma, pinduka. Ni nini? Pindua nini?
Mike.
Nini?
Mike.
You smell like a rat nowadays. Toka nikuache.
We, so guys walai, hebu kwanza tuone kama tupige, kama tutapigia Edi, asipokuja ndo tutatafuta daktari.
Pigia daktari bana, nini story nini?
Na akikuja tutampigia.
Usipige huyo mwana, usipige huyo mwenda wazimu tena. Pigia huyo daktari.
Mike, unataka vitu zako, tulia.
I want my things. Pigia huyo daktari.
Hebu kaa tuongee na Mike.
Uongee na nani?
Mimi nikujie vitu zangu. Pigie huyu daktari. Si ulisema daktari ana nguvu?
Card director.
Ama ni daktari tu wa kuzungusha kiuno?
So Mike, utaenda na pesa yangu ama unataka vile unataka? So unataka vitu lazima uende slow.
Vitu ni zako ama ni zangu? No, vitu ni zako ama ni zangu?
Mimi nafanya the way najua.
Ah, ama pia wewe uko kwa hiyo deal.
Ehe. Siwezi kuwa kwa hiyo deal. Singekuita kama ningekuwa deal singekuita Mike.
Uko kwa hiyo, are you sure uko kwa hiyo deal? You are trying to look good so that I don't bring you.
Unajua mke wako ni mtu innocent na amesema anataka kwenda Austria.
Nani innocent?
Na Austria kuna vitu zake ziko hapo ndani.
Wewe sikiza bana.
Kwanza by the alinipigia simu akasema kuna
Wewe sikiza. Usianze kama kwake kama hiyo senge mzee. Pigie daktari. Daktari akuje atuambie nani alichukua hizo. So juu tutaenda na yangu.
Mike, utaenda na pesa yangu ama yako?
Vitu ni zangu. Utaenda na pesa yangu.
Dereva, hebu kaa tuongee, kaa tuongee na huyu.
Hakuna kitu unakata, usikate kitu hapo.